Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, ambapo klabu ya soka ya Yanga wameweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Al Hilal Omdurman, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, na ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Sead Ramovic wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu kwa upande mwingine, mabao ya klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman yamefungwa katika kipindi cha pili dakika 63 kupitia kwa Adama Coulibaly akipokea pasi safi iliyopigwa na Altaib Abdalla akaweza kuiandikia bao la kwanza klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, huku bao la pili la klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman likifungwa katika dakika ya 90 kupitia kwa Yasir Mozamil. Kwa hiyo tunaona klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman wameweza kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mara baada ya mtanange kumalizika tunaona mkunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka Yanga wanaburuza mkia huku Al Hilal Omdurman wakiongoza wakiwa na alama 3. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia meneja aliyekuwa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa neno, ambapo kupitia mtandao wake ya kijamii ameweza kuposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata ya kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, kisha akaandika hivi: Ali Abdullahi, akaweka na vimoji vya kushukuru hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata. Kisha kwa upande mwingine Manara akaweza kumalizia na kitu kinachosema hivi: acha nikalale tu, akaweka na vimoji vya kulia akimaanisha kwamba kwa kilichotokea yeye ngoja akalale tu, kwa sababu Yanga Sports Club wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa klabu ya soka Yanga kuweza kupoteza ukiwa ni mchezo wao wa kwanza wa kundi A? Toa maoni katika comment kwa kile ambacho amekisema Manara, una nchi ya kuongelea. Kadondoshe maoni na tutakuja kuyasoma.